Basi ni kwa mara nyingine tena baada ya muda mrefu bila kusikiliza voice na sauti ya mamlaka niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Basi tuamshukuru Mungu tena kwa kupata wasaa wa kuendelea kutaradadi katika chaneli yetu safi kabisa inayokwenda kwa jina la Ulimbo wa Simulizi. Jina la simulizi ni Ujasusi, yani ni kufa tu hakuna namna. Ni riwaya safi kabisa ya ujasusi na upelelezi ambayo imeambatana na mambo ya kisiasa humo, lakini mapigano pia yakiwemo katika simulizi yetu safi kabisa inayokwenda kwa jina la Kufa Tu Hakuna Namna. Mwandishi akiwa ni Zuberi Musa Maruma ambaye unampata kwa namba za simu 0759 42 76 53. Lakini pia bila kusahau simulizi yetu safi kabisa hii inapatikana Facebook kwa jina la Ulimbo wa Simulizi. Ukisearch huko utapata simulizi zetu zote. Na bila kusahau katika upande wa WhatsApp, channel ya WhatsApp inapatikana kwa jina la Bahari ya Maarifa na Simulizi. Huko utapata maarifa mbalimbali ambayo yametofautiana katika Earth surface na maisha halisi tunayoishi, lakini pia huko utakutana na simulizi zetu zote ambazo unazipata katika chaneli ya Ulimbo wa Simulizi ikiwa katika maandishi. Naam, hii ni sehemu ya 9 baada ya kusikiliza sehemu ya 8. Sasa tusonge mbele kuburudika zaidi. Hata hamu ya kuangalia TV ilimyeyuka, akajinyanyua na kuelekea zake chumbani kwake kulala. Akiwa kitandani, ghafla simu yake ilianza kuita. Alipoangalia mpigaji, ilikuwa imeandikwa Boss. Ni jina lililoseviwa katika skrini ya kioo cha simu yake. Kwa dakika kadhaa akaacha ikaita mpaka ikakata. Alikuwa akijishauri apokee au la. Ghafla ikaita tena, akaona bora apokee, amwambie ukweli tu Zidu kwamba wayavunje mahusiano yao, wabaki tu kama mtu na mfanyakazi wake. Akapokea. Babe, mbona nakupigia hutaki kupokea? Nini nimekukosea? Wangu my dear, niambie usisite. Nini wataka upate au nikufate mpenzi? Nitakupa chochote utakacho my dear. Please, acha kulia. Chochote nitakusaidia wangu malkia. Zidu akaacha kuimba baada ya kusikia mpenzi wake kama analia. Unalia nini love? Akauliza kwa mshangao ulioambatana na wasiwasi. Naomba tuachane mpenzi. Ah, kwa nini tena Salome? Okay, kwa sababu tulipoachana hotelini sijakupigia. Nilipofika nyumbani mke wangu aliniletea shida tukazipiga. Ila pia nilipokea simu rafiki yangu Isaac ikashambuliwa na risasi na watu wasiojulikana. Ikabidi usiku ule twende hospitali mpaka sasa 5 tulikotoka, na kwa leo sijaja ofisini kwa kuwa bado nipo hospitalini kupeleleza alompiga Isaac risasi. Tafadhali mpenzi wangu, usichukie wala usijihisi vibaya kutokuja kazini na kutokukupigia simu. Hizo ni shida zako, mimi hazinihusu, ila nakuomba usahau kama mimi ni mpenzi wako. Kwa heri. Salome akakata simu. Zidu alichanganyikiwa, akajaribu kupiga mara kadhaa ila hakupata mrejesho wowote wa kupokelewa simu. Mwisho alipopiga ilizimwa kabisa. Akaamua kwenda nyumbani kwa Salome usiku ule ule, wala ile siku ya pili akajue kulikoni. Kwa Katarina kila muda macho yake iliangalia saa ya ukutani. Tayari ilishafika saa 6 ila mumewe hakurejea. Alipompigia Mary hospitalini, Mary hakumficha. Alimwambia Zidu alitoka saa 3 pale hospitalini. Wakati mwanzo alisema angelala na mgonjwa na matokeo yake aliondoka tena bila hata kuaga. Katarina mara kadhaa alipiga simu ya mumewe ila haikupokelewa zaidi ya kukatwa. Mapenzi yanauma. Ndoa ni kasumba. Ndoa ni mateso. Hata kama mtu alikupenda kitu kidogo tu kinaweza kumbadilisha.
Zidu alibadilika. Katarina alikonda, alikuwa mtu wa mawazo, mtu wa mahasira. Alilala pale pale sebuleni mezani akimsubiria mumewe aje wale wote kama yalivyo mazoea yao. Mfanyakazi wake Susan mapema tu alishalala. Saa 9 za usiku Suzi aliamka baada ya kiu kumkamata, akashuka kitandani na kuelekea sebuleni ilipo friji akanywa maji. Alishtuka kukuta taa zinawaka, si ndo akapiga hatua ndefu kuwahi sebuleni. Alishtuka baada ya kumkuta bosi wake Katarina akiwa kalaza kichwa chake mezani, ambapo pia kulikuwa na vyakula ambavyo havikuliwa. Susan akamsogelea Katarina na kuanza kumwamsha. Mama, mama, mami. Katarina akaamka, alipiga miayo akajinyoosha, macho yake yakadondokea ukutani. Baba yako amekuja. Hapana mama, sijui chumbani, mbona hujala sasa mama? Katarina hakujibu kitu, akaamka na kuelekea chumbani akiwa na matumaini labda pengine angemkuta mumewe. Ola, ilikuwa ni patupu kabisa. Katarina alishindwa vumilia kulia. Dada wa kazi akawa akimbembeleza. Kalale tu mdogo wangu. Susan akatoka huku akimsikitikia bosi wake yule alompenda na kumlea kama binti yake. Kazi alikuwa akimsaidia, mshahara akimlipa mkubwa tena wakati mwafaka. Susan alimpenda sana Katarina. Hivyo Kata alipokuwa akiumia naye alipata maumivu vile vile. Usiku ule Katarina hakulala. Zidu baada ya kutoka hospitalini saa 3 ile alienda moja kwa moja mpaka alipokuwa akiishi mpenzi wake Salome. Alikuwa akampangia nyumba kubwa akiishi yeye na mdogo wake wa kiume alikuwa akimsomesha. Akabonyeza kengele, Samu mdogo wake na Salome akaenda kufungua. Zidu akaingia. Samu akaingia zake chumbani, Zidu naye akaelekea chumbani ambapo alimkuta Salome kajilalia. Salome mpenzi wangu, kitu gani nilichokukosea? Kwa nini wataka kunipa adhabu kubwa kiasi hicho? Umenionjesha asali, kwa nini wataka kunipa na shubiri? Niambie mpenzi wangu. Zidu aliongea kwa unyonge, kwa hisia, huku machozi yakimtiririka. Maneno yale yakamchoma sana Salome. Si mimi mpenzi, ni mkeo kanipigia simu kunionya niachane na wewe. Nakupenda sana Zidu, ila sina budi, bora tu tuachane mpenzi. Hata niua eti yule mwanamke. Hapana Salome, usiseme hivyo, cheki ninavyokuthamini. Zidu akaingiza mkono mfukoni akautoa, ulikuwa na kikopo kidogo vile vyakavyo pete. Akafungua kikopo kile na kutoa pete ya dhahabu. Salome hakuamini, akayatoa macho yake pima, akifunua mdomo akauwekea mkono. Akajikuta akitoka kitandani na kwenda kumkumbatia Zidu. Zidu akamvisha ile pete. Salome akasahau yote. Mpenzi, nina njaa kinoma, yani hujapika hapa nyumbani? Zidu akadeka. Salome chapu akaingia jikoni. Wow, mapenzi mubashara. Zidu hakuwa nyuma kumfata. Wakakarangiza mayai, wakakaa mezani kisha wakala. Katu Zidu hakujua mkewe alikuwa akimsubiria mezani wapate chakula. Yeye na Salome wakala wakashiba, wakaingia kitandani. Wakaendeleza penzi lao, kila mmoja akionyesha ufundi wake. Hakika Salome alikuwa ni mtundu kitandani. Alimpagawisha kijana wa watu na kuzidi kuziteka hisia zake. Walilala kihasara hasara. Basi kesho yake walioga pamoja, wakaenda kazini pamoja. Zidu wala hata hakuwa anamkumbuka Katarina, maskini ya Mungu Katarina. Na wala simu yake hakupokea. Ndo kwanza baada ya kuona anasumbua sana akamweka blacklist. Alijua kufanya vile anamkomoa, na katu hakujua kwa kufanya vile aliyaweka maisha ya Salome hatarini.
Salome naye akajisahau kama alishaonywa baada tu ya kuvishwa ile pete. Na Katarina huwa haonyi mara mbili. Katarina anaingia kuionja chungu ya ndoa. Ni baada ya kushindwa kupata mtoto, kidume kinabadilika na kutoka na mfanyakazi wake. Hata baada ya Katarina kumuonya Salome, ndo kwanza penzi linapea na kumzalishia maumivu makali Katarina. Je, nini kitaendelea wasikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi? Twende pamoja katika channel yetu hii ya Ulimbo wa Simulizi, lakini utakapobonyeza alama ya neno subscribe, usisahau kuwasha alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata simulizi na utamu unaoendelea katika chaneli ya Ulimbo wa Simulizi. Na kwa kule WhatsApp ukitaji channel unaisearch kwa jina la Bahari ya Maarifa na Simulizi. Huko unapata vitu vyetu ambavyo tunaviweka kule katika maudhui ya kuelimisha, lakini pia sehemu ya burudani zetu za Ulimbo wa Simulizi utazikuta kule. Na mimi niishie hapo, na mimi nikiwa ni Kanda Bwana Ahmad, mwandishi akiwa ni Zuberi Musa Maruma, ambaye unampata kwa namba za simu 07594276 na mwisho ni 53. Mimi niishie hapa nisiwe na maneno mengi. Asante na chao.